Imeelezwa kwamba iwapo michezo itapewa kipaumbele katika makampuni inaweza kutoa nyota wengi wa vipaji na kulisaidia taifa kama katika michezo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono Auction Mart Scholastica Christian Kavela wakati wa bonanza lililofanyika katika viwanja vya Sigara jijini Dar es Salaam, ambapo amesema moja ya lengo kubwa ni bonanza hilo ni kuhakikisha wafanyakazi wake wanakuwa wakakamavu. Amesema licha ya ukakamavu kwa wafanyakazi pamoja na kujenga afya ni mahususi wa kutumia vyema michezo wanaweza kuibua vipaji vingi kupitia michezo kama hiyo na kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha lengo la kutumia sekta ya michezo inaweza ikawezekana. Katika michezo iliyofanyika kwenye bonanza hilo ni pamoja na kuvuta kamba, kucheza drafti pamoja na mchezo wa netiboli ambapo timu ya netiboli ya Tambaza iliibugiza mabao 27-1 Yono, wakati Yono ikiendelea kushinda iliibuka kidedea tena kwa kushinda mabao 2 katika soka, wakati kwenye draft pia Yono iliibuka na ushindi.
Na tutacheza football, wachezaji wetu wa football wamejaa, wako vizuri pale. Tutafanya mchezo wa kushindana wa kuvuta kamba kati ya timu ya Tambaza na Yono. Tutacheza mchezo wa kukimbia mita 100. Tutacheza na michezo hii ya drafti. Lengo ni hii sikukuu ya 9 Disemba kusherekea kwa pamoja kwa ajili ya kuenzi kazi zetu zinazofanywa na viongozi wetu wa nchi ya Tanzania.
Tumeona tucheze na wenzetu wa Tambaza ili kwa kweli tulete mshikamano, ukichukulia kwamba wote ni mawakala wa kukusanya kodi za mapato kwa maana ya TRA. Kwa hiyo sisi tuko Dar es Salaam, wenzetu wako Arusha. Kwa hiyo tumeona ni vizuri zaidi tulete mshikamano kwamba tuko kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi kampuni nyingi zinaanzishwa kama kwa ajili ya kuleta maendeleo, sio mifarakano au nini. Kwa hiyo tunategemea kuleta umoja, amani na watu watuamini kwamba kampuni ya Yono na hii kampuni ya Tambaza tuko kitu kimoja.